Kuimarisha usimamizi wa misitu kwa kuhakikisha sheria za misitu zinafuatwa ipasavyo, kukuza matumizi ya nishati mbadala na kuimarisha ushirikiano baina ya wadau mbalimbali na kuleta mabadiliko chanya. Basi kukawa na haja ya kuwa na mafunzo maalum kwa wahifadhi wa TFS wanaosimamia ugani na uenezi.
Mafunzo haya ni sehemu ya jitihada za kuendelea kuwajengea uwezo maafisa misitu au maafisa ugani kutoka TFS, ambapo yanatokana na capacity need assessment ambayo ilitolewa na ikaleta mapendekezo kwamba wanahitaji kujengewa uwezo juu ya usimamizi wa sheria za misitu kwa kuzingatia hizi haki za binadamu.
Mafunzo haya ni kwa ajili ya kutekeleza mradi wa mbinu jumuishi za kuboresha mnyororo wa thamani wa nishati ya miti, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kujenga uwezo wa wataalamu wa sekta ya misitu kwa kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa katika tathmini ya mahitaji ya maendeleo ya uwezo ambayo ilibaini changamoto kubwa katika utekelezaji wa sheria za misitu na ulinzi wa haki za binadamu.
Sasa tuna kazi kama sisi ma extension kwenda kutoa elimu kule, kuwaambia kwamba sisi sio wakamata mkaa, tuna kazi zingine nyingi. Na kwa nini tunakamata mkaa? Tuwape elimu sahihi ili waondoke na hiyo notion kwamba kazi ya TFS sio ya kamata mkaa.
Kwa mfano, tunapoenda vijijini, unapoangalia jamii ambayo inategemea sana labda kuni au mkaa, kuna haja labda ya kuangalia pia na miradi gani ambayo inaweza ikawatoa kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo tunapokuwa tunatekeleza hili jukumu, kuna haja pia wakati tunaenda tuwe kabisa tumeshaandaa na mpango kazi. Kama ni mradi fulani ambao unaweza ukasaidia kuondoa lile tatizo, basi pia inaweza kawa ni sehemu ya kuwaelekeza, au kama pia wao wanaelewa, ni rahisi pia kuchukua na kuwasaidia kuendelea na huo mradi.
Kwanza yani nilikuwa sijitune na ile jamii. Yani kabla sijaenda nilikuwa sijijengi kuelewa ile jamii ikoje. Kwa kupitia mafunzo haya, yani nimejifunza kwanza niwe na taarifa za msingi zinazohusu wale wenyeji wa jamii husika.
Kitu cha kwanza ni lazima kwamba sisi ambao tupo hapa tumekuja kupata mafunzo, lazima tukubali, yani tukubali kwamba ni sehemu ya kwenda kufanya mabadiliko kwenye taasisi. Yaani kiufupi ni kwamba tuipende kazi yetu. Kazi yoyote ukiipenda utaifanya kwa moyo na utaifanya kwa ukamilifu.
Social economic factor, kuna ongezeko la watu pamoja na mifugo. Sasa nilitaka kutoa mapendekezo yangu. Ni vizuri vile vile tukatoa elimu juu ya matumizi bora ya ardhi kwa kushirikiana na watu wa ardhi, watu wa mifugo na watu wa kilimo. Itatusaidia sana kupunguza presha ya uvamizi ndani ya hifadhi zetu kwa shughuli za kilimo.
Tuliona kuna masuala ya agriculture, yani kilimo kinasababisha kuharibu sasa nini masuala ya misitu.
Kupitia mafunzo haya, washiriki watajifunza kuhusu usimamizi endelevu wa misitu, mbinu za ufuatiliaji na udhibiti wa rasilimali za misitu, msaada wa ugani kwa jamii zinazotegemea misitu, haki za binadamu na utekelezaji wa sheria.
Na ni kweli asilimia kubwa, kwa sababu utakuwa una introduce kitu kigeni kipya kutoka kwako, watahitaji labda pia solutions za kitu ambacho umekipeleka kama kitakuwa kigeni.
Kutokana na haya mafunzo, kwa sababu hii shirika pia tumepewa, tuna kazi pia na jukumu la kuandaa mwongozo wa masuala ya ugani. Kwa hiyo baada ya hapa nadhani pia kutakuwa na nafasi pia ya kuandaa mwongozo ambao pia utatuwezesha sasa, je, haya mafunzo baadaye yatasaidiaje kama hakutakuwa na mwongozo. Kwa mwisho wa siku tutaandaa mwongozo ambao pia utasaidia katika kutekeleza haya majukumu yao ambayo watakao kuwa wanayafanya. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba hawa maafisa wataenda kufanya hizi kazi zinavyotakiwa huko kwenye mambo ya uhifadhi.